Masomo ya kidini shuleni katika shule za msingi ni ya lazima, huku wanafunzi wa shule za sekondari wakiruhusiwa kuchagua. Masomo haya yakiarifiwa na hali ya kuwa wananchi wengi nchini wanajihusisha na dini moja au nyingine, na kuwa mafunzo haya yanachangia kuwafunza watoto maadili tangu wakiwa wadogo. Lakini sasa kundi la watu ambao hawana imani kuwa kuna Mungu wanataka masomo hayo kufutiliwa mbali. Rais wa kundi hilo akihoji kuwa masomo hayo yanafunzwa kana kwamba ni uhalisi wa mambo, ilhali dini ni visa asili, na kuwafunza watoto masomo hayo kunawazuia kujitosa kwenye utafiti na sayansi na kurejesha maendeleo nyuma.
We do not think that religion is actually important and it's playing a role in our public school system. Actually, what we are doing is we are indoctrinating our children into believing in some things, believing in myths, believing in stories that are 2,000 years old, and it's not helping in the progress of our society.
Wanaoshinikiza kufutiliwa mbali kwa masomo ya dini shuleni wanahoji kuwa maadili ya jamii hayatokani na masomo ya kidini.
We don't think that values are based on religious teachings. Religion is not playing a role in trying to mold the values of our society. And therefore we are arguing that we want to remold our society based on a value-based education system, not a religious-based education system.
Na hivyo kupendekeza masomo ya maadili badala ya kidini. Masomo haya kwa sasa yanafunzwa katika masomo ya kijamii.
We can craft a value-based system by going through an education system that continuously encourages our pupils to embrace certain values. The issue is, where are these values going to come from? And we are proposing that Article 6 of the Kenyan Constitution, which is about leadership and integrity, can be looked at by the Ministry of Education. And from that article, and in fact together with the Article 32 of the Constitution, which is basically the Bill of Rights, we can come up with a framework of the values that we'd like our society to embrace.
Wanachopendekeza ni kuwa masomo ya kidini yafunzwe misikitini na kwenye madrasa.
We can utilize that time for better things.
Mtizamo huu umeibua hisia kali, baadhi ya wananchi wakiona manufaa ya kufunza dini shuleni.
Ikiwa itaambua wenye kusoma dini Qurani wende wakasome madrasa, wenye kutaka kusoma CRE wende kanisani, itakuwa ni kinyume, maanake kuna baadhi ya wazazi wengine hawakutia muhimu masuala ya dini. Sasa mtoto ikiwa yupata pale skuli pia kidogo atajienua. Sasa ikiwa atakuwa mtu mkubwa, yeye mwenyewe aweza kujiamulia, mimi mzazi wangu hakunipeleka skuli, nimepata kidogo, sasa afadhali mahali kwengine, kama nitaenda msikitini ama nitaenda madrasa ya watu wazima nikajiendeleze.
Ukiangalia katika misingi ya Kiislamu na hata ya Kikristo, kuna mambo ambayo tunafunza ambayo ni moral, inatufunza hali ya maisha vile tunavyostahili kuishi. Haihusu tu maneno ya imani peke yake, inatuhusu hata kwa vile tuna maisha ambayo tuna interact na wananchi.
Actually, when you go to the law, most of the law things, they are driven from the Bible and even the Quran. Do not kill, do not do this, do not steal.
Wakihoji kuwa masomo mengine ndiyo yanayochukua muda mwingi katika maisha ya watoto.
Skuli wanaingia kitu saa 1, hata wakimaliza tuition pengine ni saa 1 ama saa 2 ya usiku. Siku wako nayo ni Jumapili tu. Sasa hiyo Jumapili watasoma nini? Hakuna kitu watasoma.
Ikisomwa kule madrasa na ikisomwa pale na ikisomwa shule, hiyo ni jambo la maana sana, kwa sababu shule ni madakika marefu sana na siku nzima inachukuliwa na mambo mengine. Kwa hivyo dini inapatikana mara kidogo tu.
Hata hivyo, kuna wale wanaounga mkono pendekezo hilo haswa kwa sababu ya watoto kufunzwa dini ambazo hawaziamini au kutengwa wakati wa masomo ya kidini.
Masomo ya dini yafundishwe kanisani ama msikitini, kwa sababu utakuta shule zetu zimechanganyika, kuna Muslims na kuna Christians. Mwanafunzi umempeleka skuli apate masomo, na ni sharti apate kila somo ambalo mwalimu anapoingia kufundisha awe na yeye ana participate. Lakini endapo itakuwa kwa kuwa ni CRE, IRE atoke nje, kwa kuwa ni IRE, CRE atoke nje, basi haya mafundisho yasomwe kule msikitini ama kanisani.
Kundi hili pia halitaki mavazi ya kidini shuleni.
It is wrong for you to impose any form of Dressing on children.
Waraka huu kutoka kwa kundi hilo la AIK kwa Waziri Kaimenyi unapendekeza kuwa mtaala wa shule za msingi ubadilishwe ili watoto wasilazimishwe kusoma dini na maombi yasifanyike shuleni. Kadhalika, wanapendekeza kuwa masomo ya dini yafunzwe katika somo la historia au sosiolojia na yafunzwe na walimu waliohitimu si wa kidini, na kwa sura ya 6 ya katiba inayohusu maadili iwe katika mtaala wa kuanzia darasa la 4 hadi la 8. Wanahoji kuwa maadili ya kufunzwa shuleni yanaweza kuafikiwa na wananchi wenyewe. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.